Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia jinsi eneo la Shouguang limeimarisha uwezo wake wa kutengeneza mbegu nyumbani ili kupunguza tegemeo la mbegu zinazoagizwa kutoka mataifa ya nje. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mji wa Shouguang ulioko mashariki mwa mkoa wa Shandong nchini China umejitolea kuendeleza mbegu zinazozalishwa nyumbani ili kupunguza utegemezi kuagiza mbegu kutoka nje, huku China ikiweka umuhimu wa kimkakati kwa sekta ya mbegu kama msingi wa usalama wa chakula wa kitaifa. Kwa sasa asilimia 70 ya mbegu zinazotumika katika uzalishaji wa mboga mjini humo zimezalishwa nchini China, kuashiria mabadiliko makubwa kutoka miaka ya 1990 wakati mbegu zilizoagizwa kutoka nje zilitawala soko. Ying Jinhua, mkulima wa mboga, anasema mwaka wa 2020 alianza kutumia mbegu za nyanya za cherry badala ya zilizoagizwa kutoka nje. Ying alianza kulima mboga kwenye mabanda mwaka 2013 na mbegu nyingi alizotumia ziliagizwa kutoka nje. Kulikuwa na chache sana za nyumbani. Mwaka 2020 alibadili na kuanza kutumia mbegu za nyumbani. Sasa ametumia mbegu za ndani kwa zaidi ya miaka 4. Uzoefu wa Ying unaonekana katika kila mahali, ambapo karibu kila mji una umaarufu wake wa kipekee wa mboga, na hivyo kuchangia sifa ya Shouguang kama soko kubwa zaidi la uzalishaji wa mboga na soko la jumla nchini China. Shouguang ilianza safari yake ya kujitosheleza kwa mbegu mwaka wa 2010 kwa kuvutia vipaji na uwekezaji na kuanza utafiti wa mbegu. Mji huo sasa una kampuni 15 za upandaji wa mboga na umekuwa na zaidi ya aina 200 za mbegu. Mafanikio haya yanatokana na uzoefu wa miaka mingi na matumizi ya teknolojia ya hali ya juu. Matayarisho ya Shouguang hayaishii katika mafanikio ya sasa. Kutokana na msaada wa sera na kundi linaloongezeka la vipaji, mji huo unalenga kushinda changamoto zilizopo na kujiimarisha kama kituo cha sekta ya mbegu za mboga inayokuwa nchini China. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook.